Washukiwa wanne wa wizi wamefikishwa katika mahakama ya Kangundo baada ya madai ya kumuibia Titus Muteti. Washukiwa hawa na waliofikishwa mbele ya hakimu Sami Opande, wakiwemo majina Duncan Wambua, Dennis Ndolo, Wambua Kinyili na Charles Mutinda, wameshtakiwa na mashtaka ya kumuibia Titus Muteti takriban milioni 1, simu, kadi za benki kati ya bidhaa zingine.
Nimewekwa mahakamani na mchunguzi wa hii kesi ameeleza kwamba sisi tumemtishia mlalamishi wa hii kesi ambaye ni Titus Muteti Kithika. Your Honor, on my behalf, mimi sikufanya kitu kama hicho. Ako na ujuzi wa kutosha kuelezea mahakama mlalamishi alitishiwa kivipi, alipigiwa simu ama ni mtu alienda kwake, na hiyo yuaona mchunguzi hakuelezea mahakama haswa complainant alitishiwa kivipi.
Wakili Vivian Nyangena ameitaka mahakama kutowapa washukiwa wale bondi kwani waliwatafuta washukiwa wale kwa muda mrefu baada ya wao kutorokea mafichoni, akiongeza kuwa mwathiriwa anahofia maisha yake iwapo washukiwa hawa wataachiliwa. Wakili huyu akidokeza kuwa kisa hiki kilichompata Titus Muteti kimemshtua sana, hivyo anahofia maisha yake.
For the accused persons to be traced and arrested. It took a lot of effort for the accused persons to be traced and arrested. The complainant in this matter still also informed the probation officers how much he feared for his life. They are also contained in the probation report. In his own letter, he said the same thing. I think that would be point 4. He stated how he feared that he would be harmed once the accused persons secured their release.
Washukiwa hawa walitakiwa kutoa bondi ya shilingi milioni 5 kila mmoja, lakini waliomba mahakama kupunguza bondi hili. Mahakama ikitarajiwa kuisikiza kesi hile tena tarehe 18 mwezi Disemba.
Na sasa acha nikaangalia yale mmesema, na kama yanaweza badilisha, kama yanaweza ongezea uzito kwa, kama yanaweza ongezea uzito kwa decision yangu. Sasa tarehe 18 mtaletwa kotini. If there is a period, do they really have to go back to nini? Yeah, just keep them there up to Wednesday when I make my decision. Okay?
Mary Kyalo, Undugu TV.